Naona rais
Kaka Ruto sama kacha. Mar ariyo en ni iluongo ni Kasongo mara chapo el Chapo.
akisema kwamba hii mambo inaitwa Kasongo must go ni wimbo ambaye ilikuwa na the way anaongea ni mtu anajijua, anajua vile amejipanga mbele, nyuma, kando.
Gigo gigo be dhi kode.
Saa hii mnaona kwamba tunaelekea 2027, tunaelekea kwa uchaguzi. Juzi kulikuwa na IEBC ambaye iliongezwa majina walihad na ni Maoria na wengineo wenye wako pale ndani. Sasa ni mtu ambaye anajipanga, na mimi nataka niwaambie akwamba kutoa rais in Africa mwenye ako kwa power sio tu 1 2 3, sio rahisi vile mnafikiria. Huyo ni mtu ambaye ako pale ndani na yeye anajua kwamba ikifika siku fulani ni hivi nitafanya ndio nirudi kwa hiyo serikali. So mimi nataka niambie wapinzani wa William Ruto wa relax, wajipange huko mbele 2032. Lakini hapa 2027 William Ruto amejipanga, kwa sababu the way unaona vile anaongea, anasema Kasongo ni wimbo ambayo ilikuwa inaendelea, tuendelee na hiyo wimbo. Ni mtu amejipanga vizuri. Nikichangia hii mada ambayo wamesema Sifuna ako na future. Mimi nimeona Sifuna wawili. Sifuna ako ndani ya serikali na Sifuna mwenye miguu ingine moja iko nje. Mimi nataka niambie Sifuna hivi akwamba kama ni serikali, ingia ndani ya serikali, kama ni kutoka, toka mapema. Mimi nilifurahia sana Rais William Ruto, ulisomea huyu kijana mbele ya baba yake na ukasima yeye, ukaambia yeye atulise bangi kidogo, kwa sababu Sifuna alikuwa amekuja sana kifua mbele na ajui ya kwamba kuna founders wa ODM. Mimi Sifuna tulikimbia na wewe tukikutafutia kiti ya usenate na ukapata. Sasa umepewa mpaka kiti huko kwa ODM na unaona baba mahali yako. Na mimi nataka nikuambie Sifuna kwamba kichwa shingo haitawahi kuwa kichwa. So baba bado ako ndani na yeye ametuambia twende kwa serikali ya William Ruto, na sisi tuko huko ndani wote, na tunasema kwamba 2027 ikifika kuna watu wamejipanga mahali ambayo wanajiita akina Wamunyoro, na Wamunyoro amejipanga na tu watu pale ati akina Eugene Wamalwa, ati wanasema wako na mpango ya kutoa William Ruto. Mimi sioni mtu wa kutoa William Ruto hapo. Kuna Matiang'i, sioni huyu Morara. Mimi najua Morara ulikuwa unaomba tenda pale kwa serikali, lakini kwa sababu tuliona wewe ni mwizi mdogo ambaye ako na akili, tukasema wache ukaa huko nje kwanza kidogo, kwa sababu uko na mchezo na ulikuwa unataka kuja kuiba. Sasa sasa hii unataka kwenda unafunua curtains. Unasema ati William Ruto amewacha sijui tenda, sijui ameacha barabara fulani, sijui ame launch wapi. Unasunguka sunguka ukitapatapa ukitaka kutafuta njia ya kuingia ndani ya serikali, lakini haupati. Saa hizi ujuzi wa Gen Z walijitokeza wakienda kwa barabara wakisema ati Ruto must go. Ati wewe ukajitokeza hapo ukaanza kuingia ndani ukisema ati Ruto must go. Wewe tunakujua kwamba ulikuwa huko na ulikuwa unataka kupeleka tumbo yako, na saa hizi tumekujua kwamba wewe ni tumbo yako inakupeleka kwa serikali. So hakuna mahali tutakukaribisha wewe, kaa hapo kwanza. Mimi nashukuru sana Kasipul. Kasipul aliona kumeumana kakakimbia pia kakafuata baba, na hiyo ndio tunataka. Na mimi nataka niambie Gaucho, kaa hapo hivyo na kina Oscar Sudi na kina Faruk, na watu waache Faruk. Wanasema ati Faruk sijui amefanya nini. Faruk mtu mdogo, mnauliza nini? Faruk afanye kazi yake. Mimi hata ningepewa hiyo kazi ya Faruk hivyo tu ndio ningefanya vile Faruk anafanya. Na mimi nataka niwaambie mfanye kazi yenu, msikuwe na wasiwasi, kwa sababu tuko na kiongozi mmoja ambaye ni Rais William Ruto, na yeye anatuongoza, anatupeleka Canaan. Bwana, nyinyi mnaona sasa William Ruto ametengeneza manyumba.
Hao watu wenye unawaona hapa Kenya saa hii watakuwa na affordable housing hapa hii Kenya. Ukienda saa hizi hii Nairobi, landlord ukisend hivi kapesa ya landlord unapata sijui wa Njoroge, sijui wa nani. Sasa saa hii tuko tunajipanga ili tulete affordable housing hapa Nairobi, ndio manyumba iteremke. Ngoje kulipa nyumba 10,000, 15,000 ati bed sita, uanze kulipa nyumba two bedroom 3000 na uishi vizuri. So William Ruto, leta manyumba hapa watu wakuwe sawa. Na mimi nikimalizia, nawaambia nyinyi wote muache kukondea huko, mkuje kwa serikali tunaone pamoja.